Nikukaribishe mwana michezo ndani ya DTV Online. Kama haujasubscribe basi na kuomba uweze kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata habari na matukio ambayo yameweza kujiri duniani. Siku ya leo tunauangazia mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, mchezo uliopigwa kunako dimba la KMC Complex pale jijini Dar es Salaam, na matokeo ni kwamba Simba amechomoza na ushindi wa mabao 3-0, mabao yakifungwa kunako dakika ya 4 na Shomari Kapombe, lakini pia dakika 35 Jean Ahoua, na akikamilisha ungwe mabao matatu Deborah Fernandez Mavambo, ili kuhakikisha kwamba anajizolea alama tatu muhimu ambazo Simba alipaswa kuzipata kunako mchezo wa leo. Ahmed Ali, msemaji wa Simba ama meneja wa kitengo cha habari wa Simba, anazungumza haya kutokana na performance ya mechi ya leo, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja ambavyo amewaona, huku tukishuhudia maingizo mapya kama Valentine Nouma akianza siku ya leo. Semaji ana nini la kuzungumza kuhusiana na ushindi wa leo wa Simba dhidi ya Namungo?
Kwanza ni kumsifu Mwalimu Fadlu Davids kwa ujasiri aliyokuwa nao wa kufanya rotation kubwa ya kikosi. Inahitaji moyo katikati ya mapambano kwenda kuanzisha watu ambao ndo mechi zao za kwanza katika ligi kuu ya NBC. Leo anaanza na Valente Nouma upande wa kushoto, na Valente ameonyesha ubora wa hali ya juu kweli kweli. Anaanza na Steven Desse Mukwala, kwa muda mrefu hajapata nafasi ya kuanza na anaonyesha uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo rotation ambayo mwalimu ameifanya na katikati ya uwanja mwalimu anaendelea kumtumia Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Wakati huo Mzamiru Yassin ni mzima, Debora Fernandes mzima. Maana yake ni kwamba mwalimu anatengeneza combination mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inakuonesha tuna mwalimu bora kiasi gani ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu katika nyakati ambazo watu hawaamini na inakwenda kumlipa.
Kikosi cha leo bwana kilichoanza of course kimekuwa na mabadiliko makubwa sana. Siku ya leo Mohamed Hussein Tshabalala, tunafahamu historia yake. Leo ameanzia benchi akianza Valentino Nouma kwenye mbavu ya kushoto, lakini pia pale katikati ya Augustine Okejepha akianza badala ya Deborah Fernandez Mavambo. Kumekuwa na maingizo tofauti tofauti, Fabrice Ngoma akianza pia na kuhakikisha kwamba timu ya Simba inazidi kutengeneza ile combination ambayo wana Msimbazi wanajua na kuifahamu. Na matokeo ya leo yamekuwa ni faraja kwa wana Simba, lakini pia yamekuwa na faraja kwa coach kuhakikisha kwamba anaona ile movement na combination ya wachezaji inazidi kuimprove na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako ligi ya Tanzania NBC. Bwana leo bwana Valentino Nouma bwana kwa mara ya kwanza ameweka historia ya kwanza kwenye kikosi cha Simba toka amesajiliwa, hasa kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania NBC. Bwana amefanya mahojiano na Augustine Okejepha siku ya leo, na namna gani ambavyo amekuwa na furaha siku ya kwanza kabisa kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ya ligi ya Simba dhidi ya Namungo. Okejepha amezungumza haya akiwa na Valentino Nouma.
I am very happy for my first one times to start the games. I'm very happy. I think it's the all team. It's the job to all team. I'm saying very thank you to the coach and supporter come to support. I'm saying and next game every time come to support. I'm very happy today to my first game. I'm very happy.
Yeah, today, actually today, I played very well. Yeah, I must confess, I played very well. And I just want to keep the standard each game by game, to keep improving, playing very, very well, to go high, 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 to keep the standard till where we get to where God wants us to get to at the end of the season.
Asante kwa kuendelea kuitizama na kuifuatilia DTV Online. Kama haujasubscribe basi hebu subscribe. Tumeweza kuwashuhudia Valentino Nouma akizungumza machache kuhusiana na mchezo wa leo na namna gani amekuwa na furaha kuanza kwa mara ya kwanza na kumweka benchi naye si mwingine Mohamed Hussein Tshabalala. Asante kwa kuendelea kuitizama na kuifuatilia DTV Online. Kama haujasubscribe basi hebu subscribe. Tumeweza kuwashuhudia Valentino Nouma akizungumza machache kuhusiana na mchezo wa leo na namna gani amekuwa na furaha kuanza kwa mara ya kwanza na kumweka benchi naye si mwingine Mohamed Hussein Tshabalala. Hii ni DTV Online, hakikisha kwamba una subscribe, kushare na kucomment ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari na matukio.